Ya tatu, si ndio? Wiki hii tunashughulika na madhabahu za giza zinazokwamisha taifa ambazo ziko makanisani. Sawa sawa, eh? Hizi siku 7 tunadiri na ushetani ulioko makanisani, mahali ambako nguvu ya Mungu ilipaswa kutoka na kulisaidia taifa. Kwa mjibu wa kanuni za Mungu, kuna mahali ambako nguvu ya ustawi lazima itokee. Yaani nguvu ya ustawi inapaswa iwe na mahali inatunzwa au inakaa, na hiyo nguvu ya ustawi inakuwa inaachiliwa kwenda kuathiri maisha ya kawaida. Kwenye kitabu cha Ezekieli 47 mstari wa kwanza hadi wa 15. Ezekieli 47 mstari wa kwanza hadi wa 15. Maandiko yanasema kulikuwa na hekalu mbinguni. Na hilo hekalu mbinguni, Ezekieli 47 mstari wa kwanza hadi wa 15, kulikuwa na hekalu mbinguni. Nimesema uanzie mstari wa kwanza. Kulikuwa na hekalu mbinguni ambako kulikuwa na maji yanatoka kwenye kizingiti cha nyumba. Hiyo ilikuwa ni nyumba ya Mungu au ni nyumba ya Mungu kule mbinguni. Mtu alikuwa anaangalia, amepata picha, kuna nyumba ya Mungu mbinguni. Alafu hiyo nyumba kuna maji yanatoka kwenye vizingiti vya hiyo nyumba. Hayo maji yakitoka yanakuwa yanaongezeka ukubwa kadri yanavyotoka nje. Kunakuwa na maji ya viwango kama vinne. Yakasema kuna maji ya viweko, maji ya kwenye magoti, maji ya viunoni, alafu maji kama mto mkubwa asiyoweza kuogelea mtu. Alafu maandiko yanasema yalipofika kiwango cha mto mkubwa usioweza kuogelewa na mtu, ule mto sasa ule mto ukaanza kuleta effect kwenye jamii. Mwanzoni yalikuwa ni maji madogo, yakawa yanakuwa, lakini chanzo chake yametokea kwenye hekalu, yametokea kanisani. Maana yake kanisa limedesainiwa na mbingu kwa mjibu wa siri za ufalme. Kanisa ndo linapaswa kuleta maji yatakayoponya jamii. Kanisa likiwa limeoza lenyewe haliwezi likasaidia taifa. Kwa hiyo hatuwezi kuanza kushughulika hata na waganga na wachawi wale walioko kule vijijini na maporini na bungeni na Ikulu labda na wapi ambao ni washirikina, alafu wakati hatujashughulika na wachawi wanaobeba Biblia, unakuwa umepigana vita isiyokuwa yenyewe, kwa sababu hawa ndo wabaya, wameshateka hadi madhabahu za Mungu. Hawa ndo waovu sasa. Kwa hiyo yale maji ya Mungu yaliyopaswa kutiririka kutoka madhabahuni kuja kuathiri jamii hayatoki. Kwa hiyo maji yakatoka yakafika mpaka kiwango cha kuwa mto mkubwa. Alafu maandiko yanasema kila mahali ule mto ulipopita, palipokuwa pamepoteza tumaini, pamekauka, ni jangwa, pakachipuka tena, miti ikatokea, mimea ikatokea. Maji yakaendelea yakaingia kwenye bahari iliyokuwa imekufa. Hizo nakupa summary ya hiyo mistari 15. Yakaenda yakaingia hadi kwenye bahari moja ilikuwa imekufa. Samaki wameshakufa na mpaka kuna uozo wa samaki, samaki wananuka. Maji yalipoingia yale maji yaliyotokea, kumbuka wapi? Hekaluni, yakaingia kwenye bahari, yakaifufua ile bahari, ikaacha kuwa bahari mfu, ikawa bahari hai. Samaki waliokuwa wametoweka wakarejea, ustawi ukarudi, kijani kikarudi. Huwezi ukaleta kijani wakati maji hayatoki kanisani. Wakati uzima hautoki kanisani, inatoka mauti. Sasa ndo maana hizi siku 7 za kwanza kati ya 50 za mfungo ni sisi na watumishi wa uongo kwenye nchi hii. Sisi na wao. Tukimalizana nao nchi imetoka, kwa sababu hawa ndo ambao wanapewa hadi maiki wafungue maombi. Yaani hebu fulani atakuja aombe, mchawi. Ila huku nyie mnamuita jina la kikanisa kanisa, ila ni mchawi. Nchi haiwezi kuendelea. Nchi haiwezi kutoka kwenye utumwa. Watu hawezi kuwa na akili ya kusema ukweli, kutetea haki, kwa sababu wamerogwa. Na wamerogewa kanisani. Imagine, bora ungerogwa na mganga kanisa likakufungua, ila wewe unarogewa kanisani. Sasa kanisa ndo linalopaswa kutoa maji yatakayoponya maeneo yaliyobaki. Sasa imagine kanisa, shetani ameshaingia kanisani.
Dawa yake ni nini? Dawa yake sio kuendelea kushughulika na shetani nje. Unarudi kanisani kwanza. Unamuondoa shetani kanisani ili maji ya Mungu yaanze kutoka, maji super. Alafu nchi itapona. Nafikiri mmeelewa kwa hiyo mistari. Sasa leo ninataka kuzungumza nawe kuhusu madhabahu 4 ambazo hawa watumishi wa uongo wanazitumia kuweza yani huduma zao zinajengwa kwenye moja wapo kati ya madhabahu hizi. Wengine wamecombine madhabahu mbili labda, ila ni madhabahu za kipepo za kishetani zinazowapa nguvu. Ninapozifundisha hapa, maana yake kesho ndo tunazishambulia sasa. Kesho tunazipasua. Ninapozifundisha hivi, neno linatumwa rohoni kuaresti. Uwezo wa Mungu unatembea hadi kwenye kila huduma ya nabii wa uongo, mtume wa uongo, mchungaji wa uongo, mwalimu wa uongo. Anajijua mimi ni wakala wa shetani. Nguvu za Mungu zinamfunga yeye na majini yake na mashetani yake na majoka yake na kila kitu. Kesho tuna kazi yetu ni kuchinja na kuzifuta rasmi kwenye taifa hili, hata kama zimesajiliwa na wizara. Tukizifuta sisi na kwenye wizara zinafutwa. Aina ya kwanza ya madhabahu ni madhabahu inaitwa madhabahu ya kwenye maji. Madhabahu ya majini. Maji, madhabahu za kwenye maji. Marine powers au marine spirits. Roho za kwenye maji. Watu wanakwenda kuzimu ya kwenye maji. Majini kuna kuzimu, kama ulikuwa ufahamu. Majini kuna kuzimu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema, kisha nikaona bahari, mnyama mmoja akipanda kutoka baharini. Mnyama akipanda kutoka baharini. Naomba nitafutie exactly. Kuna mnyama alipanda kwenye Ufunuo kutoka wapi? Majini. Maana majini kuna wanyama. Na wanyama wanaozungumzwa sio wanyama animal au beasts wa kawaida, ni wanyama wa kiroho, ni viumbe vya kiroho, ni roho zinazowapa watu uwezo kwenye maisha haya. Makini, mbona unachelewa leo rafiki yangu mpaka nikutaje kwenye video yangu? Kwa sababu umeshapata andiko. Sasa wakati namsubiria huyu wa Ufunuo, nikupe Isaya 27:1. Isaya 27:1, maandiko yanatueleza ya kwamba baharini au kwenye makusanyiko ya maji kuna joka linaendesha mambo, linaitwa Leviathan. Joka kabisa, yani shetani wa baharini au mkuu wa giza wa kwenye bahari. Shetani ana vitengo vikubwa vitatu au vinne: kitengo cha anga, kitengo cha ardhini na kitengo cha kwenye maji. Ndo shetani anakuwa amekamilika, ufalme wa shetani umekamilika: ufalme wa anga, ufalme wa ardhi na ufalme wa majini. Sasa yule wa kwenye maji, joka la kwenye maji linaitwa Leviathan au Leviathan. Hii hapa. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ambao ni leo na kesho, ni wiki hii, tutazivunja madhabahu zote zilizoko Tanzania na kila mkoa ambazo zinapata nguvu kwa uwezesho wa hili joka. Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa. Upanga wa Bwana kwanza una sifa gani? Ni mkali. Alafu sifa ya pili ni mkubwa kiasi kwamba joka na saizi yoyote linafyekwa. Alafu sio tu ni mkubwa, ni upanga mwenye nguvu. Ni mkali, mkubwa na wenye nguvu. Sifa tatu za upanga wa Bwana: mkali, mkubwa, upanga wa nguvu. Atamwadhibu Leviathan, yule nyoka mwepesi, yule nyoka yule mwepesi na Leviathan, nyoka yule mwenye kuzonga zonga, naye atamua nyoka yule aliye baharini. Aliye wapi? Ni joka liko baharini. Ndo watu wanakwenda huko kuzimu. Wewe mtoto, kaa chini. Watu wanakwenda kuzimu usiku, wanakwenda na mayai, wanapiga tu kwenye maji, wanafunguka, wanadumbukia kule chini. Kuna miji, kuna watu. Watu wanakwendaga vikao vyao. Wakisikia sijui watu Freemason nani, watu wanakwenda huko chini. Kwa hiyo kuna vikao vinafanyika kwenye ardhi, kuna vikao vinafanyikia angani, wanapanda ungo, wanapepea, milango inafunguka angani. Hapa angani hakuna mbingu ya Mungu tu, hapa kuna mbingu kama tatu kabla ya kufika kwa Mungu. Yaani mbingu mbili, ya tatu ndo ya Mungu.
Ya kwanza ni mbingu hii ambako ndege zinapita. Hii hapa ya kwanza, hii ya juu hapa ambako tunapitaga na ndege. Juu yake kuna mbingu ya kipepo, mahali ambako wakuu wa anga wanakaa. Halafu ukiwapita wao kuna mbingu ya tatu alikokwenda Paulo. Unanielewa? Sema alikwenda hadi mbingu ya tatu akasikia maneno ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuyaelewa. Huko sasa ndo ambako taarifa ziliko. Ndo mambo ya ajabu yaliko. Kwa hiyo ziko mbingu tatu at least kwa mujibu wa Biblia. Nasikiaga watu wanasema mbingu saba, hazipo, ni tatu. Hizo saba labda mmezitoa sehemu fulani, ila kwenye Biblia ziko tatu. Hiyo ya tatu ndo mbingu ya Bwana. Na hiyo mbingu ya Bwana nayo ina mbingu za mbingu. Okay? Sasa nimekuonesha kwamba kwenye bahari kuna joka linaitwa nani? Leviathan. Kwanza ni joka jepesi, swift. Sifa ya pili, linazongazonga. Linazonga huduma, linazonga makanisa, linazonga mataifa, linazonga uchumi wa nchi, linazonga ndoa za watu. Joka linalozonga, kazi yake mojawapo ni hiyo. Lakini kwa mujibu wa Ufunuo ile mliokuwa ameniwekea hapa tayari 10 na ngapi? 13:1. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya nini? Ya makufuru, ya kumkufuru Mungu, matusi, vitu vya ovyo vinatajwa hapo. Huyo ni mnyama. Sasa huyo sio Leviathan, ila anatokea wapi? Makazi yake ni wapi? Kwa hiyo baharini kuna viumbe wa kiroho. Hawa watumishi wa uongo, wachungaji wa uongo, mitume wa uongo wanapata nguvu baharini. Hiyo ni eneo la kwanza wanakopata nguvu. Sasa na unajuaje kwamba mtumishi huyu anapata nguvu baharini? Unaweza ukajua tu kwa urahisi. Nitakupa mambo kama matatu au manne. Jambo la kwanza, unajuaje kwamba mtumishi huyu anatumia nguvu za baharini? Kwake zinaa, anakuwa ni mzinzi. Yeye mwenyewe ni mzinzi. Yeye ni mzinzi. Kanisani uzinzi ni kitu cha kawaida. Washirika wazinzi, yeye mzinzi, uzinzi. Uzinzi yani unakuwa ni kitu cha kawaida. Watu ni wauni ila wanasali. Uhuni wa zinaa, washerati, wasio na ndoa, vibinti vizinzi, vijana wa kiume wazinzi, wenye ndoa wazinzi, yani kanisa la wazinzi. Hilo eneo ukikuta hivyo, hapo hakuna Mungu, hapo kuna uwezesho wa roho hii ya Leviathan na wanyama wa kwenye bahari. Ndio maana nikupe siri, eneo lolote ambalo linazungukwa na maji ni eneo lenye starehe sana. Kama uko makini utagundua, na starehe mojawapo kubwa ni zinaa. Hapa Dar es Salaam kuna zinaa za rangi zote, zinaa za zile za kawaida za uzinzi wa watu wanaojificha. Kuna zinaa za makasino, wale watu wanacheza uchi kwenye mabomba. Kuna zinaa, kuna ushoga, kuna usagaji Dar es Salaam. Kuna pati za zinaa, unalipia kiingilio. Mmoja niliona Dorothy Gwajima yule waziri amesema sijui wafuatilie, ila hizo waziletewe reports. Unajua bado tulikuwa hatujawashinda. Hatujashinda hizi nguvu, kwa hiyo ripoti haiwezi ikatoka. I tell you. Kwamba mtu alisema unalipa 40,000 unapata ngono bure. Ngono bure, pombe bure, kila kitu bure, ni usiku mzima. Unalipia 40,000. Nikaja kusikia kwamba kuna watu, zipo kabisa hayo maeneo yapo, na unapima pale na kipimo kile cha ukimwi nje. Ukionekana unaingia. Wewe yeyote utakayemuona, hata akimaliza kuzini na huyu nawe ukamtaka, unamchukua nawe pembeni unazini. Dar es Salaam, Zanzibar, haya mambo yapo. Sehemu zenye maji, Mwanza, haya mambo yapo. Ni kwa sababu ni moja kati ya uchafu unaotemwa na lile joka, zinaa. Sasa mtumishi ambaye anawezeshwa na hiyo nguvu, yeye mwenyewe ni mzinzi. Nisikilize sasa. Kuna ile mtumishi wa Mungu yeyote, hata mimi, hata wewe, ukipoteza maombi, ukipoteza nguvu ya kufunga, neno, ibada, unaona unaweza kujikuta warau tamaa tamaa imekuja, kwa sababu bado una mwili. Hiyo ni tofauti. Kuna mwingine yani uzinzi ni kawaida. Yani uzinzi ni ameshawatembelea mabinti wote wa kanisani.
Wake za watu wote kila mmoja anafikiri yeye ni malkia. Kimya kimya wote ameshawamaliza. Anakupangia mke wa kuoa, mume wa kuoa, ila yeye ameshalala na hao wote atakao kupatia. Kwa hiyo anakupatia wake zake, unakuwa unamshikia. Zinaa. Ukiona kanisa la namna hiyo, uwe na uhakika huyu anatumia nguvu za kwenye maji. Jambo la pili ni starehe. Yaani unajuaje kwamba hili ni kanisa la watu ambao wanatumia marine powers? Starehe. Watu walioko kwenye kanisa wanakuwa ni watu wa starehe, wameathiriwa na roho ya starehe. Roho ya starehe. Tunaitaje pressure, the spirit of pressure. Roho ya starehe, pressure. Unakuta wanaweza kuambia Bongo Flava sio tatizo. Ukisikia mhubiri anasema Bongo Flava sio tatizo, wasanii wa dunia hii ni watumishi wa Mungu. Bongo Flava imejaa ngono. Kila mstari ni ngono, kila neno ni ngono. Pombe ni vitu vinavyosifiwa, clubbing, uchafu. Mtu anakuambia hazina shida. Mimi wanasikiliza. Mtu anaweza akajirekodi anacheza wimbo wa Bongo Flava, mtumishi wa Mungu. Aha. Ndo nakwambia sasa, hatuwezi kuliponya hili taifa bila kuwatahadharisha watu. Mtu yote anayetetea mziki wa kidunia, hii madhabahu ya uharibifu ya miziki ya kidunia, na anasema ni kawaida, au unamuona eti mwanamuziki anazindua album na yeye anaalikwa, ni mgeni mwalikwa, mtumishi wa Mungu anaalikwa. Hadi hapo kakague utawaona wapo walioalikwa kwenye album za wanamuziki wa Bongo Flava, kaalikwa na kafika. Au mwanamuziki anasema huyu ndo baba yangu wa kiroho. Mwanamuziki anamuita mhubiri baba yake wa kiroho. Aachi muziki, aachi uchi, aachi kushika makalio ya watu, ila anamuita mhubiri fulani ni baba yake. Wewe hujaelewa hadi hapo? Wanatoka kambi moja, ni timu moja. Najaribu kuelekeza, yani hata labda hata angekuja Yesu akaniambia nakushika mkono nataka uende ukaseme mwanamuziki yuko sawa. Siwezi. Hata Yesu mwenyewe tutabishana sana. Nitafungua maandiko mpaka anishinde. Haiwezekani. Wakija mbele zenu wanawadanganya kwamba ni njia ya kuwavuta. Ninyi wanawaambia hivi, tunafanya hivi ili kwa Injili ya Yesu. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi na wasio nini. Kwa hiyo tunafanya hivyo kama njia ya kuwavuta. Unasema unamvuta mtu, mwaka juzi ulihudhuria albamu yake, mziki wake. Hadi tangu mwaka juzi hiyo ulipohudhuria ili umvute, na akapiga magoti akisema niombee. Kuna wengine kabisa wanaigiza, msanii anamwambia mtumishi niombee, anapiga na magoti ili aombewe mbele za kamera. Cha ajabu akitoka hapo anaendelea kuimba ngono tena, anaendelea kuimba matusi, anaendelea na zinaa. Unataka kuniambia umefanikiwa lengo lako la kipumbavu la kumfuata? Niliona mkesha mmoja hapa Dar es Salaam, msanii mmoja ameenda pale anasema ametengeneza wimbo, sio ametoa collab na mtumishi. Niliona mimi. Kwa hiyo watu wakana sema hiyo ni njia ya Mungu kumvuta. Hadi sasa niambie kama Mungu amemweza. Mimi nakupa siri, madhabahu yoyote inayopromote miziki ya dunia na wanamuziki ambao hawajaokoka na hawajabadilika, hiyo madhabahu ni fake. Kiuje yuko wapi? Njoo hapa wewe. Njoo hapa kwa sababu wewe upo. Upo hapa, ushuhuda unaoishi. Kwa sababu nimeugusia muziki. Nimeugusia muziki, mimi sitaki kusema kitu ambacho sina proof. Sogea hapa kijana. Sasa hivi nakuita kijana. Niambie rafiki yangu. You look good.
Safi kabisa.
Sasa hivi umekuwa mtu.
Kabisa.
Yesu anafanya mambo ya ajabu.
Amen.
Huyu hapa anaitwa QJ.
Zamani alikuwa anaitwa QJ, msanii wa kikundi kilikuwa kinaitwa Wakari Kwanza. MJQJ, Wakari Kwanza. Ndo alikuwa hawa na akina Jocelyn, akina Makamua. Niite basi akina Jocelyn wale walikuwa wanaimba hawa. Mtoto anang'ara kama candlelight, ana sura nzuri ya Kiafrika hawa ndo alikuwa anaimba. Huyu niko naye hapa tangu mwaka jana mwezi wa ngapi? Weka mic yako basi mzee.
Mwaka jana mwezi wa 8.
Aha. Niko naye hapa, sikumwambia tu wewe uwe unaimba Bongo Flava zako ili mradi Jumapili unakuja kusali, kuna siku utabadilika. Mimi sikumwambia hivyo. Sikumwambia hivyo. Nilimwambia unataka maisha yako yabadilike, unahitaji Yesu, unahitaji Yesu akutoe kwenye shimo. Hebu jizungumzie wewe kama wewe na akili zako na ufahamu wako. Tueleze, ungekuta na mimi nina hizo akili kama watumishi wa Mungu ambao anaalikwa kwenye uzinduzi wa album ya Bongo Flava, na mimi ningekuwa mtu wa hivyo, unafikiri ungetoka?
Isingewezekana kwa sababu ngiona ni kawaida, na pia unajua kutoka kule inakuwa ni ngumu. Tunaweza kusema ni neema ndio ambayo inaweza kutoa kule. Na ninachokumbuka, haleluya, na ninachokumbuka kipindi tu nimefika hapa, uliniambia kwamba kile nilichokiamua inatakiwa niamue kutoka moyoni mwangu. Kwa hiyo kubadilika kwa mtu kunatokana na yeye kuamua binafsi, sio mpaka kushawishiwa. Haleluya. Kwa hiyo mimi niliamua kutoka moyoni mwangu, na kulingana na neno ambalo Baba anakuwa anatufundisha kila itwapo leo, kusoma neno na kumjua Mungu. Unapomjua Mungu basi kuna vitu vingi ambavyo unajua vilikuwa vipo nyuma ya pazia vinakusaidia wewe kupata mwanga wa kuelewa wapi ambapo unaelekea. Kwa hiyo
Sasa kuna watu wanaweza kufikiri ni uongo labda, yaani wewe sio QJ yule. Mimi naomba niimbie chorus ya Hakuna Mwaka wa Shetani.
haleluya.
Aha. Hakuna mwaka.
Hakuna mwaka wa shetani kama unavyofikiria we, na wala hana mamlaka ya kumtawala mtu yeyote. Nasema hakuna mwaka wa shetani kama unavyofikiria we, na wala hana mamlaka ya kumtawala yoyote. Nasema
Hana mwaka. Ni pepo mchafu. Hana mwaka. Ni pepo mchafu. Kwa huyo aliimba hii chorus kwenye wimbo mmoja unaitwa Shetani Hana Mwaka. Alianza Temba akaimba mwaka wa shetani. Akaja mtu anaitwa Inspector Haruni akamjibu Shetani hana mwaka. Huyu akaimba chorus. Kwa hiyo nitaka nikuthibitishie kwamba hauwezi ukawatoa watu kwenye maisha hayo ya dhambi kwa kuwaambia endeleeni huko, sisi tunawaonesha upendo. Hii haijawahi kufanya kazi. Haifanyi kazi. Yaani mtu yuko kifungoni, unamwambia nitakuwa nakuja na kushikashika kichwa ukiwa kwenye minyororo. Umeona ninavyokupenda, walau mimi sio kama aliyekufunga. Hivi utamfungua mtu hivi? Unapaswa uzivunje kamba, alafu muhamishe kwenye mazingira. Ndio maana Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Wakolosai 1:13 nasema naye alituokoa katika nguvu za giza, alafu akatuhamisha. Wokovu usiohamisha mtu kwenye alichokuwa anafanya kisichokuwa sahihi sio wokovu. Asante sana rafiki yangu, unaweza kaenda. Kwa nitaka nikuoneshe kila madhabahu ambayo inachekacheka. Hii miziki ya kidunia imedesainiwa kwa ajili ya kuua nafsi za watu na akili za watu na mioyo ya watu, kuwafanya kuwa watu sugu waliokamatwa. Kwa hiyo mtu anapokuambia eti yeye ana support, anakuambia fanya hivi fanya hivi, na unajua kuna wengine tuliwahi kupishana hivi lugha, kwa hiyo sasa na sitaki tena ugomvi, unajua Tanzania mpya hii. Lakini mnaelewa, mnaona, si ndio? Mnaona.
Mtu yeyote anayekubali uchafu wa mziki wa kidunia na ana advocate kwamba ni kitu cha kawaida, madhabahu iliyoko nyuma yake sio tena ya Jehova. Wasanii wa dunia hii au wa mziki wa kidunia utawakuta wana mapete mengi ya kutosha, mapete ya bahati yale. Utawakuta wana macheni yenye mafuvu au mamisaraba yaliyo misaraba batili, ni msalaba uliogeuzwa chini juu. Yeye anaweza akawa sio Mkristo lakini amevaa msalaba. Unaelewa maana yake? Anadhihaki msalaba. Yaani iko hivi, kinacholeta majibu au mabadiliko ya watu ni nguvu ya msalaba, sio alama ya msalaba, ni nguvu, the power of the cross. Wakorintho wa kwanza 1:18 kama sijakosea. Wakorintho wa kwanza 1:18 anasema kwa maana nguvu, kwa maana neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mtu anapovaa msalaba na ana Yesu, anadhihaki nguvu ya msalaba. Anamaanisha hakuna chochote. Angalia wasanii wanavaga nini? Hajalisikia neno la msalaba, hajaliamini na halijamgeuza. Kwa hiyo moja kati ya dalili kwamba hii madhabahu iko hivi na hivi, hii madhabahu ni ya kwenye maji. Kimojawapo ni hicho. Aya, twende kidogo tena. Kitu kingine ambacho kipo kwenye madhabahu za maji ni ulevi, aina zote za ulevi. Ulevi wa pombe. Unakuta mtu anakwenda hilo kanisa, anakwenda hiyo madhabahu mwaka mzima wote anakwenda, au miwili au mitatu, lakini ni mlevi. Hajawahi kuacha pombe. Anaweza akaja kanisani kwenyewe amelewa, anatafuna pipi tu ili kuondoa harufu. Na unamjua, wewe mwenyewe unaweza kusema anasali kwa fulani ila ni mlevi. Ulevi, naongelea ulevi kabisa, wa pombe, wa sigara, bangi, ila umwambii kitu kuhusu huyo mtume wake, kuhusu huyo mchungaji wake, kuhusu wao wanajitetea, wanasema hawa waende kwa nani sasa kama sio sisi? Yesu alikuja kwa ajili ya wagonjwa. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye shida. Mwenye shida. Hivi nikuulize swali rahisi, wewe kwa akili zako sasa, niombe niangalie. Mimi kazi yangu ni kufungua akili zako. Jiulize, ukimpeleka mtu hospitali mwaka mzima, hospitali haina dawa, hiyo hospitali inaendelea kuitwa hospitali? Inaitwa roji. Inaitwa roji hiyo, ni nyumba ya wageni au bweni. Sio tena hospitali, kwa sababu sifa ya hospitali sio kulaza watu, ni kutibu watu. Wanasema kanisa ni kama gereji. Gereji inapokea magari mapya na mabovu. We, ukipeleka gari gereji mwaka wa 6 sasa hivi tangu ulipolipaki liko pale pale. Liko vile vile mpaka limeanza, matairi yameanza kuoza. Hii inaitwa gereji, inaitwa parking. Sasa au haya makanisa ambaye yanatumia nguvu za maji, mtu anakuja na pombe anabaki na pombe. Yaani mwaka mzima hajawahi kuacha. Hakuna nguvu ya kumwachisha, hakuna nguvu, hakuna nguvu. Ndio maana hakuna shuhuda za nilikuwa mlevi nimeshinda, nilikuwa mzinzi nimeacha, nilikuwa na mume wa mtu azipo. Shuhuda utakazosikia ni nimepata mwanaume engineer. Ni engineer, amenipangishia nyumba. Amekupangishia nyumba Ameokoka hajaokoka? Amekupangishia nyumba. Kwa hiyo si kama mnanielewa nyinyi watu. Nimekuambia mwaka huu madhabahu za kuzimu kwenye nchi zimefika mwisho. Niliapa kwa Bwana ya kwamba hii nchi itakuwa ni nchi ambayo haina utendaji wa shetani wa wazi. Niliapa kwa Bwana na itakuwa hivyo. Ni kweli maandiko yanasema manabii wengi wa uongo watafanyaje? Watatokea, lakini hawakusema watatokea Tanzania. Kutokea walisema watatokea, ila wapi haijasemwa. Na habari njema ni kwamba tunaweza tukampinga shetani akakimbia. Kwa Tanzania tumeamua hakutakuwa na madhabahu ya nabii wa uongo, mtume wa uongo, mchungaji wa uongo, mwinjilisti wa uongo, mwalimu wa uongo. Tumeamua. Tutakuwa tunasikia Kenya huko kama wanataka watakuwa nao. Uganda, Malawi wanaruhusiwa kuwa nao, ila kwa Tanzania kuna msimamo umewekwa.
kama aliyowahi kuweka Elia, ya kwamba ni kukamata nabii wa Baali na kuchinja. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue kabisa ya kwamba sisi ni maamuzi yetu kabisa kwamba Tanzania nabii wa uongo hata stawi. Ukianza kitu kinakufa, ukianza kitu kinakuharibikia, hauendi mbali. Muda mliokaa unatosha. Kwa hiyo moja kati ya vitu nimekwambia wanaachilia madhabahu zao, zinaachilia nini? Uzinaa na uasherati na aina zote za uzinzi. Kwa zote za uzinzi, ushoga na kadhalika. Unakumbuka Kinga alitueleza na kule kwa kiboko ya wachawi alikuwa anarawiti na anarawitiwa na mlinzi wake. Yule kiboko ya wachawi. Ibada inaendelea, nyewe mko kule mnaimba praise, yeye anamalizia kafara kabla ya kuja kuhudumia. Anamuingilia mlinzi kama ni siku yake ya kumuingilia au ni yeye anaingiliwa. Anatoka huko ana upako sasa. Msione vya area. Vina miundombinu. Sasa nisikilize. Kwa hiyo madhabahu za maji zinasukuma zinaa, zinasukuma hii anasa, pressure, miziki ya kidunia, matukio ya kishetani haya, uchi uchi huu. Mtumishi anaweza akamwambia nakwenda kwenye kipindi labda cha fulani cha ajabu ajabu, akifika pale anasema leo sijaja kama mchungaji, leo nimekuja tu kama mtu. Leo tuna mtu ni mmoja namuona mitandaoni sana, leo tutakuwa naye. Leo hataongea kama mchungaji kwa sababu hataki kukwaza watu, kwa hiyo hatatumia maandiko. Watu wanapenda sana hivyo ili wakaojiwe kisera sera. Ukiona hiyo, mimi ukinialika, cha kwanza umenifahamuje? Umenifahamuje? Sijawahi kuwa engineer wa kupractice tangu nilipomaliza ule engineer wa shule nikaacha vyeti huko. Kwa hiyo uwezo ukanialika kama engineer. Sina mazoea mtaani au kokote kusema tumemwalika mwanaume wa mtaa fulani aje kuwakilisha wanaume kwenye kipindi. Sina mazoea hayo. Kwa hiyo ukinialika mimi unaalika mchungaji. Na lazima useme leo hii studio tuna mchungaji. Na kwa kuwa watu wanaosikiza wanajua anaongea mchungaji, mchungaji anaongeaga neno la Mungu. Kwa hiyo nitafungua Malaki, Waebrania, Ufunuo, Mithali mpaka mwanzo mwisho. Hautaki usinialike, kipindi chako kiendelee na njia unayochagua. Lakini watumishi wengi wa Mungu wanadanganya ninyi wajinga huku, wanakwambia ni njia ya kueneza ufalme. Tunaueneza ufalme hadi kwenye sekula. Wewe bwana wewe, amna kitu kama hicho. Mtumishi ana hang out na watu wa namna, yani anakuambia leo nilikuwa na fulani au mfulani alikuja kunitembelea ibadani msanii au mtu wa nini alikuja, wokovu unamkaribia. Alikuja kunitembelea, sio alikuja kuokoka, sio alifunguliwa na kujaa Roho Mtakatifu. Leta ujinga hapa. Najaribu kuelekeza ili ujue kwamba shetani ni mwerevu. Anajaribu kucheza, ni mwerevu kiasi kwamba kama hujui mambo ya kiungu kweli kweli, unaweza ukadanganyika, ukaiona hakuna hata noti feki inahitaji uwe mbobevu kujua kwamba sio yenyewe. Ikiletwa 10,000 feki hapa, rangi haiwezi ikawa ya kijani, ni nyekundu. No, namba zilivyoandikwa ni kama za kwenye original. Kuna alama fulani inakosa ambazo yule anayejua pesa halali anaangalia, anaona mbona hamna twiga humu? Mbona namba? Yani anayejua anagundua. Ila ukiangalia kwa haraka hujui kutofautisha, unakuta unayo. Umekwenda kwenye duka ukakuta kwenye kioo chao wameweka shilingi noti ya shilingi 10,000 wameitoboa toboa. Au wamepigwa hao, au walipigwa. Huyo alipigwa, alikuwa haijui. Alipigwa. Kwa hiyo shetani anakopi kitu kama cha Mungu, lakini kina ujanja ujanja ambao unahitaji hekima ya Mungu kufanyaje? Kugundua. Ni mwerevu. Ndio maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania, nafikiri Warumi, Wakorintho, Anasema nafikiri sura ya 3, Wakorintho wa kwanza 3, anasema shetani kwa werevu wake, unafikiri mstari wa 11, kwa werevu wake asije akawadanganya na cherea ya kwamba shetani kwa werevu wake kama vile nyoka alivyomdanganya Eva, asije akawadanganya. Maandiko yameshatuonya kwamba shetani ni mwerevu, kwa werevu wake anaweza akadanganya waliookoka. Wanaoandikiwa ni Wakorintho waliookoka. Watu waliookoka watadanganywa na huduma za uongo, kwa sababu wao wakishasikia Yesu wanasema wana praise kali pale. Yaani pale wanacheza vibe kama lote. Yaani pale unajiachia. Unacheza, yani kila mmoja anajiachia. Kwa hiyo mtu anasema kwa hivyo alivyoimba praise ya saa zima kutakuwa na Mungu. Hadi kwa waganga kuna praise. Ni wewe tu sema ile ya kwao huwa ananena kwa lugha. Mganga anakuwa ananena kwa lugha, anasema tumpa njaa, tumpa njaa, tumpa njaa, tumpa njaa. Ni praise ile. Ananena ni lugha wewe uielewi, mganga anaielewa, ndio maana anaiongea. Narudia tena, zinaa nini tena? Starehe, sasa hii mambo ya muziki, haya mavitu ambayo unajua kabisa wahusika wamekubuu, wanafanyaga uzinzi, hawaorewagi, hawahoi. Aina zote hizo ni movie hizi, mastar wa movie sio manini hayo. Ukiona mtumishi anayashabikia shabikia hayo, anayatetea tetea hayo, anajaribu kuelezea ni kitu cha kawaida, ni kuelimisha jamii, ni vioo vya jamii, mtumishi wa madhabahuni ujue yuko nao. Nakwambia sasa, mziki hizi mamovie haya, yani kama mimi hapa niitwa kwenye kipindi labda kinaitwa Usiku wa Mahaba. Leo tuko na mchungaji atatuelezea love story yake. Yeah! Anasema tupate kwanza burudani. Hapa kuna msikilizaji amechagua wimbo wa Mahaba ni Uwe. Unaanza unachezwa pale Mahaba ni Uwe. Alafu anakwambia sasa, mchungaji karibu. Yes. Hebu msalimie bebi wako kwanza. Alafu unasema ile ni njia ya kupitisha neno. Nilikuwa napitisha neno. Hamna kitu. Sasa ni ujanja umeingizwa. Unaweza mtu akaonekana kwamba ni bonge la pasta, ni bonge la nabii, ni bonge la mtume anayejua kucheza na watu vizuri. Sio kweli. Sio kweli. Ni maelekezo ya kazi yake. Ni maelekezo ya madhabahu anayotumikia. Haya, tuendelee kidogo. Kwa hiyo anasema Wakorintho wa kwanza, wa pili 11:3 anasema lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa. Kwa nini? Ila yake. Ila ni nini? Ila ni kama yani ni kama kauongo kanakaribia kuwa ukweli. Yaani mtu akikuelekeza unaelewa, lakini mwisho ni uharibifu. Ndio hila. Kama alivyofanya huyo aliyemuua Sisera. Nani anaitwa? Yaheri, akajifanya anampikia kashiba, kamfunika na shuka, ndo hila yenyewe. Yaani kama ukiangalia unasema sasa si upendo ndo huu. Watu wanaojali ndo hawa. Wanajua hadi mfalme kabisa amenitambua. Kumbe yeye alikuwa anatafuta asinzie ila ampige na kitu kizito. Sasa hiyo ndo hila. Shetani anapofanya kwenye hizi huduma za uongo anatumia hila. Ukiangalia kwa nje, mtu anaweza akataja kabisa maandiko ya Biblia, alafu anachanganya na haya kadhaa za Qurani, alafu baadaye anaongelea namna ambavyo sijui watu wanatoa makafara. Yaani ukija kuangalia ni mix bias. Sema mix bias. Yaani maana yake nini? Ni kwamba anakupa Biblia, anakupa ushirikina, anakupa vyote. Kwa hiyo washirikina anawapata, wale wanyonge wasiojua neno la Mungu nao kwa sababu alisikia na Biblia alifungua, wanakuja, na wale ndugu zake nao waliosikia haya nao. Unaelewa hiyo hila? Lakini anapata washirikina kwa sababu anachinja, hivyo yani. Ikiwa unanielewa nasema naelewa. Sasa hizo ndo zinaitwa hila. Huduma za kipepo zote zina hila. Na lengo lake ni kuharibu fikra za watu, mfumo wenu wa kufikiri. Yaani wewe ili wewe ufikiri baada ya kuona wazi kwamba Mbona alikwenda kwenye albamu yake ile akazindua na akajisema ni baba yangu, leo nimetembea na babangu wa kiroho, naomba wasalimie kabla sijaanza kutoa burudani. Na baada ya kutoka hapo ameendelea kuwa mwanamuziki wa dunia na hajabadilika. Kwa fikra yako haiwezi kawaza, unakuwa unajifanya wewe una upendo kuliko Mungu. Yaani unakuwa unasema ndio upendo la Kristo, ndio amefikishiwa neema. Kuna namna ya kuwafikia watu kama hawa. Yaani ni kamfumo kanajaribu kubadilisha fikra kutoka kwenye utakatifu ni utakatifu na dhambi ni dhambi, usafi ni usafi na uchafu ni uchafu, baridi ni baridi na moto ni moto, mbinguni ni mbinguni na kuzimu ni kuzimu, chafu ni chafu, safi ni safi. Wanataka kuondoa ili wewe unasema hivi, kuna point ya kutania kati ya chafu na safi inaitwa chafu safi. Kuna kati ya kuzimu na mbingu inaitwa mbingu kuzimu. Kuna dhambi takatifu. Ndio wanajaribu kuharibu fikra zenu, yani mtoke kwenye, kwa sababu maelekezo ya Biblia ni kwamba ukiwa moto uwe moto, ukiwa baridi uwe baridi. Kwa hiyo wanajaribu kuwadairuti. Ndo kazi ya hizi huduma zote za upotevu zinazoachiliwa siku za mwisho, kumdairuti mtu asiwe na msimamo mmoja. Usiseme hivi siwezi kuzini, wanakuambia wewe ni mwanadamu, wewe ni mtu una mwili. Sema tu hivi, sisi ni watu tumevaa mwili, lolote inaweza likatokea dakika yoyote. Ukiongea hivi inaonekana umeongea kwa unyenyekevu, umeongea kama mtu ambaye ana kiburi. Sijui kama mnajaribu kunielewa. Wakati maelekezo ya Biblia yanasema zinaa isitajwe kwenu, wala uchafu wowote wa kutamani. Unaitwa uchafu. Uchafu wa kutamani. Zinaa isitajwe kwenu, uasherati usitajwe kwenu. Asiwepo kwenu mwasherati. Biblia haiwezi kusema asiwepo kwenu mwasherati wakati haiwezekani. Yaani kwa hiyo tusikilize hawa walioshindwa wanajaribu kuchukua kijiji waende nacho motoni, au turudi kwenye Biblia tuchague kimoja. Ukisoma Biblia inasema asiweko, hii hapa. Waefeso 5:3 inasemaje? Soma hapo. Lakini uasherati usitajwe kwenu, sio mara kwa mara, kamwe. Yaani maana yake isije ikatokea. Maana yake kama Biblia inasema hivi, maana yake kuna neema ya hivyo. Kuna nguvu ya Mungu ya kufanya ustajwe kwako kamwe. Ni Biblia hii hauwezi ukaisikia kamwe. Mtu anakuambia ukizidiwa usilale na walioko hapa, lala na usilale na hamna, tafuta wa nje warao. Huyo ni mtumishi wa Mungu anamshauri kijana kwenye huduma. Yaani kama mimi nikwambie hivi, Festo au na Makinde au nani, tafadhali naomba ukiona umezidiwa usilale na wadada wa umu, tafadhali. Wewe tafuta mwingine yeyote utatubu, ila umu hapana. Tafadhali tusiharibu kanisa. Hivi unaweza ukanielewa? Unaweza ukanielewa hivi? Sasa hili ni kanisa tena au ni danguro? Sasa ndo makanisa yako hivi. Siku hizi imeanza misimamo, wanasema kwani dhambi ni uzinzi tu? Mbona mnakazania uzinzi, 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 uzinzi? Kwani uzinzi tu? Mbona dhambi ni nyingi? Rafiki yangu, hakuna dhambi imezungumziwa kwa wingi kwenye Biblia kuliko uzinzi. Uzinzi unaongoza kutajwa kwenye Biblia. Agano la Kale unatajwa kwa kutisha mpaka una amri yake. Sio ya sita, ni ya saba. Ya sita kwa watu fulani, ila ni saba. Ni dhambi, ni uzinzi kabisa, ume kwenye amri za Mungu, usizini. Wewe unafikiri Mungu ameuweka hapo, unachukua ni kitu cha kawaida wewe. Hebu angalia, hiyo ni ndo andiko fupi nafikiri kwenye Biblia. Mstari mfupi. Hebu soma. Huo ni mstari unajitegemea hadi una nukta. Soma mwenyewe, una nukta au una? Umeandikwaje? Ni ngapi ngapi? 20:14. Angalia mstari mfupi. Naamini una mstari mfupi kuliko yote kwenye Biblia. Mimi naamini hivyo. Kama una mwingine niweke. Niambie kama unao. Mstari mfupi kuliko yote kwenye Biblia ni huo. Kutoka 20:14. Usizini nukta. Si kama unajaribu kunielewa. Alafu atokee mtu anakuambia usilale na wapa kanisani, angalia warao nje. Mungu atujua. Unajaribu kuedit hadi neno. Usiwe kwani haijashikana na kitu. Iko yenyewe.
Wa 15. 13. Hebu nipe 13. Inaweza ikawa imeiondoa hii herufi chache zaidi. Hii basi ndio fupi kuliko. Yaani usiue na usizini wamewekwa eneo moja. Ya kwamba muuaji na mzinzi wako level moja. Viwango vyao havipishani. Usije ukasema watu wanateka watu wakati uko kwenye kifua cha maraya. Unatoka guest unawakasirikia waliowapoteza vijana wa Chadema. Wewe na wale yani wote mna sentensi fupi fupi zenye nukta wote. Hebu jaribu kufikiria andiko kama Ibrania 13:4. Ibrania 13:4. Anasema hivi. Hebu nipe Ibrania 13:4. Angalia inavyotisha. Niliona mambo mengine Biblia inasema mtaletwa kwenye kiti cha enzi cha Kristo, ila kwenye uzinzi nikaona ni Mungu mwenyewe atawahukumia watu adhabu. Hebu soma hapo. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ibrania 13:4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Halafu na marazi yawe safi. Kwa maana waasherati na wazinzi, Mungu atamwambia Yesu au sio wa kwako, niachie mimi. Mungu mwenyewe ndo atadili na waasherati na wazinzi. Halafu aje mtu akwambie unajua ni dhambi tu kama uongo, kama we dhambi ambayo Mungu mwenyewe atadili nayo, atamwambia Yesu ikifika kwenye kipengele cha wazinzi niachie. Mwambie jirani yako wewe unasoma Biblia usisomewe na wapumbavu. Kwa madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya maji ambayo inaachilia vitu kadha wa kadha. Vipi na vipi taja? Nitajie nisikie. Zina, starehe na urevi, starehe na anasa ambazo ndani yake kuna urevi. Unakuta mtu kwa kanisani ni mcheza kamari. Yupo kwa nabii, mtume, mchungaji fulani, ila anabeti. Ana uraibu wa kubeti, anatandika mikeka. Jana kariwa era za Barcelona. Jana kariwa, leo analiwa za Arsenal. Anatandika mikeka. Ila kanisani yupo. Na ana mchungaji wake ukimgusa anaanza matusi. Kuprove kwamba hajaokoka kweli. Halina uokovu wala uzima wa Mungu ndani. Kamari, kamari. Mtu anaweza akapiga kamari ibadani. Ibada inaendelea huko anamalizia kubeti vizuri kwenye simu. Praise inaendelea, hawezi kupraise kwa sababu Mungu hamjui wa kusifiwa na kuabudiwa. Kwa hiyo anakuwa anaangalia muda wote, anaweza kufanya akachezea simu, ila ukifika muda mhubiri kaja anajifanya kama mtulivu kuliko wote. Hana uhai wa Mungu. Hana uzima wa milele. Ninaongea hivi makusudi kwa sababu Mungu anavuna watu. Yaani ninavyoongea hivi kuna watu wanavunwa YouTube, kuna watu wanavunwa Facebook, kuna watu wanavunwa kila mahali. Clip zitakapokwenda wanavunwa wengi. Kwa sababu utagundua kabisa ninajidanganya na kwenda kanisani kufanya nini kama naishi hivi. Yesu akirudi na kwenda wapi? Nikifa leo na kwenda wapi na maisha yake? Kitu ambacho unabii wako hawezi kuambia, mchungaji wako hajakwambia, your favorite pastor. Haya. Uvaaji mbaya, vyote viko kwenye anasa na starehe. Uvaaji mbaya. Unaambiwa Mungu haangalii mwili. Kianza kusikia mhubiri anakuambia Mungu haangalii mwili wakati serikali inaangalia mwili, huyo mhubiri ameoza akili yani. Bungeni kuna nguo ingi nayo. Hata kambi ya jeshi kama sio mwenyeji wa mle ndani, uingi na kuna nguo ingi nayo. Chuo kuna nguo. Kanisa Katoliki wameweka hadi picha mlangoni, nguo hii uingi nayo. Sio kama ameona. Alafu anakuja mhubiri ambaye anadai yeye watu wake wananena kwa lugha. Anakuambia unaweza ukavaa tu vyovyote. Hayo mavazi tu. Mungu anaangalia roho. Tumeumbwa tumwabudu Bwana katika roho. Waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho. Si Mungu angeteka roho zetu zikaabudu. Si uache mwili nyumbani uje na roho yako waabudu. Maandiko wakati anasema hivyo amesahau kwamba kuna andiko linasema kwenye Warumi 12:2. Basi ndugu zangu, 12:1. Warumi 12:1. Basi ndugu zangu, kwa rehema zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai tena takatifu ya kumpendeza Mungu. Mwili unapaswa kutolewa. Ukiokoka mwili unatolewa na mwili unakuwa ibada.
Yaani namna unavyoishi kwenye mwili, namna unavyovaa, namna unavyofanya katika mwili ni ibada mbele za Mungu kabla hujafika hata kwenye kusifu na kuabudu. Halafu anakuja mtu anakuambia amevaa zake kimini, amevaa zake visuruali vya kubana, halafu anakuambia Mungu ajali hayo. Mungu angekuwa ajali, angalia Mungu anavaaje. Mungu anavaa mabwanga. Nikudhibitishie Isaya 6. Mungu anavaa nguo ambazo upindo wa vazi lake unajaza hekalu. Yaani Mungu havai nguo inambana Mungu na wakati haonekani. Hakuna wa kumchungulia. Anakaa kwenye nuru isiyoweza kufikiwa. Lakini nguo yake kwa mjibu wa neno, nguo ya Mungu ina upindo, sio nguo yote, upindo. Yani unajua upindo, yani kama haka inajaza hekalu ambalo ni hekalu la taifa zima ambako watu wanasalia. Kipande ka nguo ya Mungu kanajaza hekalu zima ambalo nchi nzima inasali. Manake Mungu havai ovyo, Mungu havai uchi. Na huyo ndo baba yako sasa. Mimi sipendi kuhubiri sana mavazi. Na hakuna siku nimewahi kuwa na ibada ya kuhubiri mavazi. Umewahi kuiona? Tangu umenifahamu. Lakini mimi kila mtu akija na nguo zake fupi, kwa sababu ya uwepo wa Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe anabadilika bila kuambiwa na mtu. Anaanza kuvaa vizuri, nashangaa, ndio yule. Kwa anapiga tu vitu twake twa humu. Safari. Yeye mwenyewe anaogopa. Yaani ibada ikija kuisha hajaambiwa na mtu, anaanza kuwa anaangalia, anavutavuta, anaona kama kuna uwezekano wa kuiongezea urefu. Neno tu limehubiriwa, tena lilikuwa naongelea hela. Neno linaongelea kabisa kitu kingine. Kwa sababu nyuma yake kuna nguvu ya Mungu. Roho wa Mungu anaanza kuongea naye, anamwambia, ibada nzima unajionaje katikati ya watu? Binti mmoja alialikwa, alikuwa anafanya kazi kwa kina Samson Gaganija. Akaalikwa kanisani, akasema hivi, huko siwezi kuja. Akasema kwa nini? Akasema, kwa Pastor Dickson siwezi kwenda na hizi nguo. Siwezi kuja na hizi nguo. Ila na mchungaji wake anasema, kule kwetu tunavaa hakuna hata. Tuende kweli kanisani kwetu pastor huwa aongeleagi nguo kabisa. Akasema hamna, hata kama aongelei. Mimi hizi nguo nilizonazo hazifai kwenda pale. Yaani yeye anajua wapi hazifai na wapi zinafaa. Na hajahubiriwa na mtu, mimi simfahamu, anamsimulia mshirika aliyemwalika. Huo ndio ushahidi kwamba hadi waliopotea wanajua wapi kuna wema. Yaani yeye akienda kule anasema huku nakwenda nazo, ila huku siji nazo, huku hamna. Yaani kumbe hadi waliopotea, kuna waliopotea huku akili bado zimebaki baki. Bwana asifiwe. Uvaaji ndio anasa ziko hapo. Hiyo ni roho ya maji. Roho ya maji inasababisha hivyo vitu. Okay. Aina ya hiyo ni madhabahu za kwenye maji hizo ndio wanazitumia watu. Wengine unakuta mchungaji mwenyewe namekwambia anakuwa hivyo hivyo, uvaaji wake mchungaji mwenyewe wa hivyo, mke wake hivyo, kwa sababu ni ndo kodi ya alikopata nguvu. Kama ni uzinzi, yeye mwenyewe mzinzi. Mchungaji anabeti, mchungaji anacheza kasino. Mchungaji anaingia na milioni 5 kubeti kasino. Mchungaji anakwenda klabu, anachukua kofia anafunika mpaka hapa. Watu anaingia amevaa, anakwambia anakwenda kuziteka club. Wakati neno la Mungu, kuna andiko nasema sitaweka neno hovu mbele ya macho yangu. Naomba nitafutie hilo andiko. Mtu wa Mungu kweli kweli, Biblia inasema hawezi kukubali kuweka neno hovu. Klabu ukifika, sio wewe unatafuta wenye matatizo. Yaani ukiingia tu utakuta wengine wanachupi tu wanabembea kwenye nini? Kwenye bomba. Anachupi tu. Yeye mara achukue ile sidiria yake aifanye hivi, aanze kuipepea maziwa. Ndio nakwambia sasa. Alafu mtu wa Mungu amekwenda kuteka klabu. Kiasi kwamba kama ungekuwa na akili, si utoke hata nje, hata ungepita hata pale nje ukafanya maombi ya kutembea, unaiteka. Kuna uhusiano gani wa kuingia ndani kuteka klabu? Klabu unakuja, mnaacha simu zote, simu mnaacha sehemu, mnanyang'anywa simu kila kitu. Wengine na simu. Unakuta mwanaume anamuingilia mwanaume mwenzake. Na uruhusi kushangaa, ukishangaa maana yake unabebwa na mabouncer. Umeingia Sodoma na Gomora, unataka kuleta habari za kutoa macho hapo.
Halafu mtumishi wa Mungu akwambia anaenda kuleta ukombozi huko. Nipe andiko linasema sitaweka mbele ya macho yangu. Hiyo hapo. Naomba tusome Biblia. Hawa watu mimi nikwambia ni wauni. Hawa ndo walioharibu watu, kwa sababu watu wanakusanyika kama mizoga hivi. Ikitoka hiyo mivitu nafikiri itakemea dhambi, itakemea kwamba watu wasitekwe. Ataanzia wapi? Kwa washirika wenyewe ni misukule, imeshaharibika akili, inaongozwa na aliyeharibika. Zaburi ya 101 mstari wa 3 inasemaje? Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Kazi yao waliopotoka naichukia, haitaambatana nami. Unataka kuniambia kama unataka kuzigeuza klabu zifungwe, unahitaji kwenda klabu ili zifungwe? Biblia inasema mtakalolifunga duniani litakuwa, sio huenda litakuja kuwa, litakuwa limefungwa. Unaweza ukafunga klabu yoyote kutokea kokote. Mtu ana hamu yake ya kwenda kuangalia uchafu, anasingizia anakwenda kuvuna roho. Punguza hiyo kitu. Kwa hiyo tuna uwezo wa ajabu. Mambo yetu ni ya kiroho, vita vyetu si juu ya damu, sio physical, sio kwenda club, sio kwenda casino. It is a spiritual warfare. Kuna nguvu ilimwezesha mwenye club kuimiliki club. Ukishinda hiyo nguvu anafilisika. Sio kama mnanielewa nyie. Haya. Tuendelee kidogo. Sasa madhabahu ya kwanza ilikuwa ni madhabahu ya kwenye maji. Hizo, kwa hiyo kuna ambao makanisa yao yanaendeshwa na hizo madhabahu na ni wengi sana. Wengi wanajificha kwenye mataito haya ya mtume, nabii. Wengine wamekuwa wajanja, wamegundua mtume na nabii watagundulika haraka. Mtu anakuwa anaitwa tu mchungaji. Ila ukikagua haya niliyoyasema unayaona yote. Siku ya kwanza tu kile ibadani unayaona. Kwa hiyo mimi nimeshakuvujishia pepa. Hata mimi unaruhusiwa kunikagua. Angalia. Ukija hapo unakuwa unaangalia unasema asije kwa alikuwa anajifanya anaponda kumbe. Kwa sababu njia moja wapo ya kujilinda pia ni kujaribu kusema hawa wezi wakikamatwa waadhibiwe vikali. Kumbe wewe ndio mwizi mwenyewe. Hujawahi kuwa kwenye familia umechukua wewe hela alafu wanasema nani kachukua? Nani kachukua? Anasema mimi sijachukua kabisa. Ya, mimi sijachukua. Leo atakaa mbaba tumfanyia yani mchape viboko vibaya sana, kumbe wewe ndio mwenye hela. Hiyo ni moja inaitwa defensive mechanism. Kwa hiyo na mimi nakuruhusu kwamba haya nayofundisha unipime nayo, uyapime na ABC pia. Uwezo ukasafisha kikombe nje wakati ndani kimeoza. Ni kanuni ya Biblia. Nasema safisheni kikombe ndani. Kikombe ndani. Haya, nisikilize sasa. Madhabahu ya pili ni madhabahu za angani. Madhabahu za angani. Wa Efeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Efeso 2:1 hadi 3. Na nitamaliza ndani ya dakika 20 zijazo, kwa hiyo usiwe na haraka. Efeso 2:1 hadi 3 inasema, nasi tulipokuwa wafu, nanyi mlipokuwa wafu kwa sababu ya nini? Ya makosa na dhambi zenu. Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya nini? Ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Sema mfalme wa uwezo wa anga. Sema tena mfalme. Kwa kumbe huko kwenye anga kuna mfalme ambaye anamiliki uwezo au nguvu fulani. Na huyo mfalme sio mfalme wa kibinadamu, ni roho. Wanaendelea hapa, anasema roho yule. Kwa hiyo kuna roho inatawala na ina ufalme wake huko angani. Kuna watu inawawezesha. Na yule roho anatenda kazi sasa, sio kwamba atakuja, anatenda sasa katika wana wa nini? Wa kuasi. Mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao. Yaani maana yake na sisi pia tulikuwa tunapitia ushawishi wake au utendaji wake bila kujua. Katika tamaa za miili yetu tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama nao wengine. Sasa haraka haraka nikutajie, unajuaje madhabahu hii ina operate kwa msaada wa mkuu wa anga au madhabahu ya anga? Cha kwanza ni uwekezaji kwenye vyombo vya habari kusambaza hizo huduma za kiongo. Uwekezaji kwenye vyombo vya habari.
John? Hey. Usambazaji kaka, usambazaji wa habari kwenye vyombo vya habari. Yaani kwamba wanawekeza kwenye media. Hata mimi nitakuwa nazo very soon, radio nyingi, TV nyingi, lakini tayari nishajipambanua kwamba mimi ni nani, simtapima. Hata ninachokihubiri kinajitetea. Kwa hiyo hiki kingekuwa kinahubiriwa kila TV sasa tungekuwa tumeponya watu wangapi? Ni kweli inatembea. Sasa wale watu wale wahongo, ile nguvu ya anga wao inawafungulia kwa wepesi milango ya kumiliki masafa. Unapozungumzia upashanaji wa habari, kuna kitu tunaita waves, mawimbi. Kuna kitu tunaita frequency. Kuna communication na kuna telecommunication. Hiyo tunaongelea anga, mfumo wa anga. Humu angani humu kuna TV na radio zinaendelea. Kuna mawimbi yametoka Mikocheni yako hewani, yametoka sehemu fulani yako hapa hewani. Ukiwa na chombo fulani unakamata hiyo sauti, ndio unasema amefungulia Wapo, amefungulia Clouds, amefungulia ITV. Sasa ile ni anga, ni mfumo wa anga. Huo mfumo wa anga uko under control. Sasa huyo mkuu wa anga afungurii mahubiri. Mahubiri unaweza kaambiwa ni Jumapili tu, redio ikianzishwa tena, lengo nalo lengo ni kwa ajili ya kuvuta Wakristo kadhaa ili wapotee. Jumatatu mpaka Jumamosi alfajiri, Jumapili alfajiri, nyimbo za matusi, nini, uovu, vipindi vya ajabu. Jumapili wanasema kipindi cha gospel power kuanzia saa 12 mpaka saa 2. Tunacheza nyimbo, hawawezi, wanacheza nyimbo sana zaidi, nyimbo ni nyingi, nyimbo nyingi. Labda tutakuwa na mhubiri naye atatushirikisha neno robo saa au nusu saa. Yani kwa hiyo kwa wiki nzima kuna robo saa ya kitu warau kinachotaka kusumbua sumbua anga. Na wanahakikisha wanaleta mhubiri ambaye hana nguvu ya kuvuna watu. Hawezi kuita mtu ambaye ni wa moto. Utasikia leo tumetembelewa na akija para anasema jamani, kama mnavyojua hii ni wiki ya 44 ya juma la nini. Kwa hiyo tuendelee kupendana, tupendane. Hiyo itaokoa mtu. Najaribu kupa siri. Hii mifumo ni mifumo rafiki kwa watawala na kadhalika. Mtu akiwa na kiredio cha hivi kinasajiliwa kesho, wanakuambia ni redio ya kijamii. Ni kwa sababu ya mkuu wa anga. Mkuu wa anga ana empower, anarahisisha. Wewe sema nataka kufungua redio ya kiroho. Mimi ABC Global nataka frequency kwa ajili ya redio. Ndugu yangu ya injili watakwambia hamna. Maudhui ya kiroho peke yake hapana. Sasa hivi hapana tu, hamna. Lazima uvigawe vipindi, uwe na vya michezo, burudani, vijana, wanawake, sijui nini, kodi, nini. Yani kwamba warau vipindi vipungue, muda wa neno uwe mchache. Ingawa inaitwa ni redio ya kiroho. Nakwambia sasa, ni mkuu wa anga anafanya kazi. Nchi yoyote au taifa lolote ambalo mkuu wa anga anatawala huwa kuna hizo restrictions. Ila Tanzania zimevunjika. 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 Mwakani mtaona. Sasa kwa hiyo yeye yale madude yanawafungulia wao. Ndo kama alivyokuwa yule nani anaitwa kiboko ya wachawi, ana redio inapiga masaa yote shuhuda zake na mambo yake. Ni redio, ni kweli amelipia hela, alikuwa analipa sijui milioni 300 kwa mwezi. Redio inapiga vya kwake. Hizo shuhuda za uongo, mtumishi, mwanangu amekufa hapa. Anamwambia chukua maji, mwagie, nayaomba haya mwagie. Ameinuka. Hatujaona. Ameinuka wapi? Kwa shuhuda kama hizo, usikose ibada ya leo ya matendo ya ajabu. Okay, fikiria mtu amemwagiwa maji kafufuka. Sembuse ndoa yako, sembuse biashara yako, inahitaji hata kumwagiwa maji. Si kama unajaribu kunielewa. Manipulation. Kwa hiyo utagundua hawa watu iko hivi, utakuta wanamiliki redio nyingi, wanamiliki TV nyingi, Hata kama ana ya kwake na bado anachukua nyingine tena pembeni. Unaweza kusema anaeneza injili. Na ninyi kwa kweli mnanifurahisha sana. Nisikilize, nakupa siri. Nina siri naye. Nakupa siri sasa. Kwa hiyo unakuta hivyo. Kwa mfano Dar es Salaam hapa kupata frequency masafa si mchezo. Dar es Salaam wanasema ilishajaa, hakuna frequency. Lakini kuna watu wanazo redio 2 3 da hii ambayo haina frequency. Naleta mchezo ni? Hello. TV, radio wao ni vyepesi kwa wao, kwa sababu wanataeneza kitu kitakachokamata watu na kuendelea kuwafanya misukure. Kwa hiyo maisha yanakuwa mepesi. Kutawala wajinga, kuendesha wajinga ni kitu rahisi. Kwa lazima apate support. Lakini cha pili, hizo redio inaweza ikaweka wimbo wa taarabu wa dakika 15. Sina mpango huo, sina. Dakika 15 wimbo wa taarabu mrefu. Kipindi cha mashamshamu au nini nini sijui masaa 3. Ukienda pale kuulizia saa moja la kuhubiri neno, unaambiwa milioni kwa saa. Ila wimbo wa taarabu umechezwa bure bila hata kumuuliza aliyeutunga. Nyie hamuelewi shetani anavyofanya kazi. Ndio maana Mungu tunapokwenda kwenye uamsho, Mungu atatupa maredio. Na sasa ili iwe hivyo lazima watu wa mbinguni wawe wamekaa kwenye mifumo. Ndio maana lazima mambo yabadilike. Sio kwa ajili tu ya mtembelee kwenye rami tu. The gospel cannot spread if the evil ones are there. Mnanielewa? Kwa hiyo ana control. Yaje mauchafu, ngono, nini, vituko, uovu. Jamii ilisho uchafu. Kingine unashangaa mhubiri wa uongo hata kama akienda kwenye mtandao wa kijamii akaunti yake inakuwa haraka. Nakwambia sasa. Yaani akaunti yake kama ni ya Facebook, sijui TikTok, kokote unaweza kukuta nani Facebook yake ina watu milioni 2 tayari. He, na hajaonga hapo, ni kuhakikishie wala hajanunua, hajatengeneza wa kununua. Akaunti yake wanaletwa watu, yani mtu anajikuta amefika kwenye akaunti ameshajiunga, ila hata kama afuatilii, ili mradi ionekane imekuwa. Sio kama mnanielewa ninachosema. Ni tofauti na sisi, yani mtu akikufuata wewe amefuata neno. Yani ukiwa na watu 30,000 ni watu. Unajua kabisa nikiweka kitu kwenye 30,000, 20,000 watazingatia, wanaweza hata wakaandika. Kwa nini? Kwa sababu mkuu wa anga anawaempower hawa watu. Lakini tunavyozidi kuomba, tunavyozidi, mikono itabadilika. Unakumbuka ya Isaka Yusuf aliwaleta watoto wake kwa baba yake, amewategeshea. Anayetaka awekewa kulia, akamweka baba akafanya namna hii. 2025 ni turning point ya huduma. Kila mtumishi wa kweli wa Mungu, hata mitandao itaanza kukua kwa kasi. Nakumbuka mwezi wa 3 nilikuwa na watu Facebook watu kama 20,000 na kitu. Sasa hivi ameshafika 54,000 kuelekea 55 ndani ya miezi miwili. Sijawaita, sijaboost. Mungu anafanya jambo, watu wanasema huyu ni nani? Wanakuja kuangalia, wanabaki. Ni Mungu ananikusanyia watu. Kibao kinageuka. Bwana asifiwe. Ni Mungu. Mungu anachukua video yangu, nimeweka mimi kwenye ukurasa wangu tu. Anaichukua John Heche, mwenyekiti msaidizi wa Chadema, anaiposti kwake kwenye watu 400,000. Alafu watu wanaiangalia. Alafu wanasema huyu ni nani? Wanakuja kwenye ukurasa wangu sasa rasmi. Sijamwambia Heche nipostie. Sifahamiani naye. In fact hata yeye kanifollow. Umeelewa sasa?
Ni Mungu. Kuna njia za Bwana za kwenda juu. Ni ndefu lakini za uhakika. Hazina majuto. Ndio inaitwa baraka ya Bwana utajirisha, wala iambatanishi huzuni pamoja nayo. Hakuna kitu kibaya. Kwa mfano unajua kabisa, yani mimi huku mbele za watu wanafikiri nina raha, nina gari, nina nyumba, na kaishi, alafu ukikaa unakuaga mpweke, yani unajua da, hivi mimi nitaendelea hivi mpaka lini? Hivi mimi yani Yesu akirudi siendi mbinguni tena? Hivi mimi da, kwa watu wanafikiria magari na yafurahia. Kumbe yani watu wanakutamania wao. Likitoka Kabigumila 1, Kabigumila 3, Kabigumila 10. Wow, migari mikali mikali. Kumbe huna amani mwenzetu. Huna raha. Kilala usingizi unahisi unaweza kafia usingizini unaamka. Sisi tukilala inabidi Roho Mtakatifu mwenyewe atuamshe. Kama Petro inabidi upigwe ubavuni pa ndo amke. Nje hapo unaweza kulala kama mtoto mdogo, umpa mpenzi wake usingizi. Kuna raha ukiwa na hauna kilichokamata moyo wako chochote. Hakuna raha kama hiyo. Wewe wengi mnaowatamani wana hali mbaya, weka chini. Sitaki kutembea tembea. Watu wengi ambao mnawatamani ninyi hawana maisha mazuri kama mnavyofikiria. Wanatamani wangekuwa wanarudi nyuma wasijiunge na hayo waliojiunga. Wangekuwa wanarudi nyuma wasijiingize huko kwenye mashimo walioingia. Wameshaingia, wamesha kwenda parefu. Kutoka ni kazi. Akitoka arudi afirisike awe zero, kila gari lipotee, kila nyumba ipotee. Dunia itamuonaje? Huduma haipo tena. Alafu abaki yeye huru. Hayo maisha anayataka. Atoke kwenye chati. Sasa safari hii tumeamua hatusubiri wagombane na shetani, tunawapasua sisi. Tunawafilisi sisi. Tunawangoa sisi. Yaani shetani sasa amechelewa, anasubiri ukosee masharti. Shetani ili amngoe mtu aliyejiunga naye lazima anamsubiria siku atakayo, anakwambia wewe unaamka saa 9, siku hiyo unaamka 11 umepitiliza. Ni shetani mwenyewe amekuja akakupulizia usiamke ili mmalize mkataba. Shetani ni muuni, anakupa mkataba alafu anakuja kuvunja mwenyewe. Sasa sisi hatusubiri, sisi tunakuraza sisi ili viharibike mapema. Ndo wiki ya kwanza, siku 7 hizi za kwanza tunavunja vitu vyote. Shangaa tu, kumbe ana madeni sehemu fulani, watu walikuwa wanamdai, watu wamekuja kuchukua vitu kanisani, watu wengine wameondoka na speaker, wengine wamechukua magari. Yeah! Itakuwa hivyo. Tumeshaamua. Kwa hiyo jambo la kwanza wanawezeshwa kupata nini? Kutawala vyombo vya habari. Cha pili na kuwa na influence, ushawishi. Cha pili kusambaza mafundisho potofu. Mkuu wa giza anawasaidia, huyo mkuu wa anga anawasaidia usambaaji. Ndio maana anawapa influence, wawe na maredio, wawe na TV, account zao ziwe kubwa ili walau vitu ule upotofu wao uende haraka. Upotofu ufike kwa watu haraka. Umenielewa eh? Ni sababu ya pili, ili upotofu kile ambacho wamekibeba, ile agenda, ile initiation ifanyike kwa kasi. Namba 3, kusambaza roho za dhambi. Mkuu wa uwezo wa anga anawasaidia kusambaza roho za dhambi kwa sababu si wana ushawishi. Akisema lolote au akifanya kitu. Kwa mfano, hebu jaribu kufikiri, natoa mfano. Mimi unavyonifahamu, mtu wa Mungu mzuri, ninapiga picha yangu moja, mke wangu amevaa bikini na sidiria, tuko beach, alafu tunanyonyana denda na post. Sio kila muda lazima uwe busy, family time. Ukiangalia kwa nje ni kama ni mambo ya kawaida, na wakumbusha washirika. Hamjui vitu ninyi. Watu hapo kazini. Men at work. Kama yale mabango ya watengeneza barabara. Watu hapo kazini. Watu wapo kazini kuingizia watu roho za tamaa ya vitu na mali. Anaposti magari, anaposti nyumba, anaposti chakula, anaposti yuko hoteli fulani ya milioni 2. Hata kama ni kweli amelala hapo. Lengo ni kuonesha kwamba duniani wewe pambana na hela tu, usije roho wewe mengine achana nayo. Anakuingizia roho ya kuipenda fedha, roho ya kutotulia, roho ni mkakati, ni wewe tu jui.
Kitu cha nne ambacho mkuu wa giza mkuu wa anga anakiachilia ni uasi dhidi ya Mungu. Ndio maana anasema wana wa kuasi, tukawa wana wa kuasi. Uasi. Moja kati ya vitu vinaachiliwa ni hiyo kitu. Acha nikupe siri. Mwanao mwaminifu, wale wana waaminifu kabisa wacha Mungu, akikosea akaanza kumwangalia mtu ambaye ana hiyo kitu, roho ya uasi inamuingia. Yeah. Ndio maana mimi naelewa yani. Kwa hiyo mtu ambaye ameharibika kwa njia hiyo, mimi ni rahisi kumsaidia. Akijirudi baada ya muda ile spell imeisha, ni rahisi kumsaidia kwa sababu naelewa aliingia mkenge, ajui. Wanaachilia roho za uasi, spirit kabisa za rebellion. Mtu akianza kuangalia hivi unajikuta umeasi, umeanza uendi tena kanisani kwenu, umeshafika kwake. Yaani hujui umefikaje. Kidogo kidogo, yani uelewi, sio kwamba umevutwa na nguvu za roho wa Mungu, hamna. Uasi. Uasi kwa Mungu na uasi kwa mamlaka ulionayo. Uasi. Tuendelee tena kidogo nikuoneshe. Kitu cha tano ambacho kinaachiliwa na roho ya giza ya anga ni tamaa za mwili. Imetajwa kwenye ule mstari wa 3. Anasema mkifuata mstari wa 3, Efeso 2:3. Anazungumza kuhusu tamaa za mwili, mkienenda na kuzifuata tamaa za mwili. Tamaa za mwili. Sasa kwenye tamaa za mwili kuna vitu kama hivi hapa. Unakuta mtu yuko kanisani lakini ni mfungwa wa vitu kama picha za uchi. Picha za uchi, pornography. Kwenye tamaa za mwili kuna vitu vikubwa vinne. Cha kwanza ni picha za uchi. Unakuta mtu aponi kabisa jumla kushinda, anaweza kaa wiki anaangalia, kaa wiki tatu anaangalia, kaa mwezi anaangalia, atoki jumla. Yani ile kwamba ametoka ameshinda haipo jumla, anakuwa ni mwanga, na akirudi anarudi kwa kasi, anavunja rekodi za zamani. Baadaye akijitahidi labda atakaria akatafuta hata msaada, anapona kwa sababu pepo amefukuzwa kwa muda, ila kwa sababu bado kwenye madhabahu ambayo inaendeshwa na mkuu wa anga, roho ya tamaa za mwili, pornography inarudi. Kwa wengi mnaotazama, mnaofuatilia, unahangaika na picha za uchi kwa sababu ya madhabahu uliyoko. Nakwambia sasa, tamaa za mwili, pornography. Kujichua, masturbation. Hiyo ni ya pili, ni moja kati ya vipengele vya tamaa za mwili, roho zinazoachiliwa kwa washirika. Masturbation, kujichua. Mtu akiwa kwenye madhabahu ambayo inaendeshwa na mkuu wa anga anahangaika na kujichua. Picha za uchi, kujichua. Awe mwanaume awe mwanamke, anajiridhisha mwenyewe, hawezi kujicontrol. Na ni pepo. Akipata mtu mwenye nguvu akaamuru pepo anayekuwa anampaga raha, anaripuka, anatoka, anaanza kujionea aibu, hivi mimi nilikuwa najichezea. Masturbation. Tatu, kwa sababu teknolojia imekuja, hii tamaa ya mwili inawapeleka watu kwenye zile zinaitwa dating site. Yanaitwa makundi au tuseme ni website za wapenzi. Za wapenzi unaambiwa kuna wapenzi, unaweza ukapata wapenzi walioko karibu na wewe, au magrupu ya watu wanaotafuta wachumba, sijui na nini. Unajikuta una shauku ya kuingia huko. Na cha ajabu akili inakufa imradi tu umeona Tunu wa Dar es Salaam miaka 23. Yaani unaona tu ni mwanamke. Uwezo ukawaza ana ukimwi, ana UTI, ana nini. Uwezo ukawaza, yani uwezo hayo yote wazi. Unaona namba yake ya simu, mnaanza kuwasiliana na Tunu. Yaani ni kitu cha ajabu ili kudhibitisha kwamba ni mtandao wa kishetani. Unakuwa una nguvu ya hata kureason. Dating site. Kuna watu wamekamatwa na dating site, ma site ya ngono. Kuna watu wamekamatwa na grupu za chats za picha za utupu. Yaani unakuta yuko kwenye grupu yuko kwenye grupu la WhatsApp la kulipia. Watu wanakuwa na jirekodi wanakatika wakiwa hawana nguo au nini au vitu vya ajabu. Ila ni mtu yuko kanisani, hata ni kiongozi wa kanisa kabisa, ni praise, kiongozi wa praise, ila yupo kwenye grupu la ngono, yupo kwenye grupu la Telegram la uchi.
Unajiuliza huyu jamaa anavyoimba lakini bado hafunguki. Makini njoo hapa unisaidie kutaja namba yako. Kuna watu sitaki kuwapoteza, wanapaswa kufunguliwa leo. Naomba unisaidie kutaja namba zako, wa kuandikia ujumbe wote ambao wanapitia haya ninayoyasema. Wa kuandikia ujumbe, na kesho tutawapa ofa ya kuwaona kesho. Walioko Dar tutawaona, walioko mbali utaomba nao wafunguliwe na tuwaweke kwenye waanze kukua tena kiroho. Fanya haraka niendelee.
Namba ya simu ni 0759 62 56 73, 0759 62 56 73. Na ujumbe utakaoniandikia, andika tu majina yako mawili, niambie hiyo changamoto yako ulionayo, niambie uko wapi, then mimi nitakujibu, alafu tutapata mawasiliano, tutawasiliana namna ya kusaidia kutokea hapo. Namba ya simu narudia mara ya mwisho ni 0759 62 56 73.
Wanaotazama hapo tusaidie kuiandika kwenye comment. Hebu rudia tena.
Ni 0759 62 56 73.
Kwa hiyo inawezekana ulikuwa umekamatwa kwenye hizo madhabahu, umetoka, lakini bado hizi tabia zimekung'ang'ania, hivi vitu vimekung'ang'ania. Umeshatoka ila vitu vimekung'ang'ania. Au bado upo, kadri unavyosikia neno la Mungu umegundua kwa kweli mimi ni mfungwa, napaswa kufunguliwa. Tumia hiyo namba tena, uandike sasa hivi, usiendelee hata na video kwanza. Acha video, andika. Video ipo, utarudisha nyuma usikilize ambako umepitwa. Andika hiyo message sasa hivi. Nihakikishe nimepata, ikiwezekana ndani ya dakika 10 nipate watu wote ambao wanataka msaada, tuwapate leo leo. Hatuachi roho ya mtu ipotee. Sisi sio wa mshahara, mambo ya kondoo yanatuuma sana. Haya, madhabahu ya tatu zinazofanya kazi kwenye hizi huduma za kipepo au huduma za watumishi hewa ni madhabahu ya uchawi. Sema uchawi. Utaona kwenye Matendo 13 mstari wa 6 hadi wa 9, Matendo 13 mstari wa 6 hadi wa 9, yule Elima mchawi utamuona hapo kule Pafo. Alikuwa ni Myahudi, ni nabii, ni mchawi, halafu nabii. Ule unabii wake ni unabii unaowezeshwa na nguvu ya nini? Ya kichawi. Lakini sio hapo tu. Njoo kwenye Matendo 8 mstari wa 9 hadi wa 13, kuna mchawi mwingine ila ana kanisa. Mchawi mwingine ila ana kanisa, anaitwa nani? Simon. Simon mchawi, ila yeye anajiita mtu mkubwa. Simon the Great. Simon the Great. Ana kanisa, mji mzima unasali kwake. Anakusanyaga nyomi vibaya mno. Ila mchawi. Lakini ukitoka hapo unaweza ukaweka ile ya kule remeka pase gavala hata plahate kazo, ile ya wachawi na waganga wa Misri, Kutoka 7:11. Farao akaita wanaomhudumia kiroho, wahudumu wake wa kiroho ambao wanamhudumia, wanaendesha ibada ikulu. Wale watu sio kwamba waliokuta barabarani, walikuwa wanakaa ikulu, ndo waendesha ibada ikulu ya Farao. Kutoka 7:11. Wanaendesha ibada kabisa, ila ni wachawi, ni waganga. Wanafanya vitu kwa uganga wao. Kumbe unaweza kaipo kanisa linaendeshwa kwa uganga, kwa uchawi na kadhalika. Sasa unajuaje kwamba madhabahu hii inatumia uchawi? Cha kwanza ni udanganyifu, deception, udanganyifu. Najuaje udanganyifu? Ukiona kwenye ile Matendo 8 unaona Biblia inasema alikuwa akiwashangaza, akiwadanganya watu wote wa mji kwa uchawi wake kwa muda mrefu. Ni kama ile neno deception ni kama udanganyifu lakini wa kupumbazwa. Unapumbazwa, ni kama umechezwa. Mtu ambaye hivi umewahi kuona mtu amepigwa, kwa mfano wale waliokuwa wanakuja kwenye shule za msingi kufanya mazingaombwe.
Wewe unaona kabisa ni gazeti limetoa hela, lakini kiuhalisia ungekuwa na macho ambayo yanaona, hakuna kilichotokea. Kuna mtu amekuja na hela kabisa akaja akaziweka, ila wewe hujamuona, uoni. Ndivyo ilivyo hata kwenye magonjwa, ajali. X-ray inaweza ikasoma ukimwi. Eti X-ray. Kipimo labda kimesoma ukimwi. X-ray imesoma mtoto amekufa. X-ray imesoma mfupa umevunjika. Ultrasound imesoma hii ni limeoza. Lakini mazingaombwe. Ni ajabu sana, ni mazingaombwe, ni uchawi, ni macho yamechezeshwa, macho ya msomaji anayesoma kipimo. Kwa moja kati ya kazi za uchawi ni kudanganya au kupindisha, kugeuza. Ndio tunaita udanganyifu. Kazi ya pili, madhabahu zinazotumia uchawi, watu wanapandiwa kuacha imani. Wanapandiwa nini? Roho ya kuacha imani, moyo wa kuiacha imani. Haya yote sisi tutashambulia siku ngapi? Ni mengi. Unaonaje makindi yalivyo mengi? Watu kuiacha imani. Hii ina vipengele viwili, wasiookoka wasiokoke. Ndio moja kati ya kazi yao. Hata yani ni kwamba mtu hao anasema mimi nakwendaga maombi kwa fulani, mimi huwa nakwendaga kwenye ibada za fulani, lakini kuokoka hajafanyaje? Kwa hiyo wamemzuia asije akaielewa imani ya Kikristo, imani kwa Yesu, akaokolewa. Ila anakuwa accommodated kama mahamuma, mfuasi tu ambaye ajui hata wokovu ni nini. Yaani ukimuuliza wokovu ni nini, hawezi kuelezea. Ila yumo. Anaonekana ni sehemu ya kanisa. Mnanielewa nyie? Ni sehemu ya nini? Kwa hiyo wanawazuia watu ambao hawajaokoka wasiokoke, lakini kipengele cha pili wanawafanya waliokuwa wameokoka wavutwe kwenda ili wapoteze ule wokovu wa kweli. Kwa hiyo ni kazi mbili zinafanywa na madhabahu za kichawi zenye makanisa. Wale ambao hawajaokoka wasije kamwe wakaokoka. Waliookoka wavutwe. Mtu aseme naonaga pale mkesha ulivyojaa, na mimi nitakwenda mkesha unaofuata. Akienda alikuwa ni mtu wa star, anaanza kuvaa nguo za kubana. Alikuwa ni mtu wa heshima na nini, anaanza kuambia mbona hata pale niliona watu wanapigana mabusu pembeni. Na wakapata na unabii, akapewa na unabii. Mungu sio wa complicate. Hata wahubiri wenyewe wanakuambia don't complicate God. God is not complicated. Yaani Mungu sio mgumu hivyo. Mnamfanya Mungu mgumu mgumu. Haya. Kwa hiyo aliyekuwa ameokoka serious ana wokovu wa kweli, anaenda anaanza kupoa kupoa mpaka anakuwa wa kawaida. Anaweza akaanza kutumia maandiko kuilinda ile imani badala ya kujiponya nafsi yake. Sirini ameshaanza kuzini, ameshaanza kurudi kwenye picha za uchi, ameshaanza kufanya vitu vya ajabu, lakini anavyotetea kule anakuambia jamani, watumishi wamepewa vipawa tofauti tofauti, karama tofauti tofauti. Wewe baba umepewa kufundisha hivyo, kwa hiyo usilazimishe wote wawe hivyo. Na anakuwekea maandiko, yeye ananunua kesi sasa, yeye ndo anakuwa mpambanaji. Ila alikuwaga mtu wa Mungu, mberoya, mchunguzaji wa maandiko. Sasa hivi achunguzi, anayatumia hayo maandiko anayajua kupambana na wanaosema ukweli. Ila moyoni anajijua, anateketea. Mimi nimerudi kwenye uzinzi, nimeanza kutoka na mume wa mtu, mimi nimerudi nyuma, naiba hela ofisini safari, wakati nilikuwa sitaki hata mtu aliyekuwa hata kuchelewa akafika saa 2:05 anaomba toba kwa Bwana kwa kuchelewa kazini. Safari hii yeye anaiba hela za ofisi na ashtuki kwa sababu ameshaharibika. Naumiza sana. Hataki kukubali ukweli. Hata hapa nikiongea hivi anakuambia nitakuja uniombee, lakini narudi huko huko. Mimi siwezi nikakuombea, nenda akakuombea huyo mgonjwa mwenzako. Hutaki kubadilika, unataka hivi. Ni kama mtu amekutoa kwenye tope, umegundua kwenye tope, umeelekezwa jamani hilo ni tope. Alafu ukasema naomba nisafishe, ukaja ukasafisha, narudi kwenye tope ingawa nimeshaoga. Nimeoga narudi kwenye tope, ndio napenda kwenye tope. Ndio mtu ambaye ni mpumbavu anasaidika, alafu anakuambia anarudi tena kwenye imani hiyo hiyo.
Anarudi tena kwa mtu huyo huyo. Una akili mbovu. Yaani wewe hujui unachofanya. Jambo la tatu ambalo wanalifanya hawa watu au tuseme madhabahu za kichawi linafanya kwa watu wanaojikuta wamekwenda aidha kusali, kutoa sadaka hapo, ukienda mara mbili mara tatu, nini kinakupata? Cha tatu, unapatwa na ugumu wa moyo. Ugumu wa moyo, unakuwa ni mtu mwenye moyo mgumu. Ulikuwa ni mtu mwepesi, ukisikia neno linakuhusu unaweza ukaanza kulia kwa toba na mbele za Mungu, subiri neno liishe. Umesha sema Mungu ni rehemu, siwezi kuendelea hivi. Ila safari yani wala yani mtu hata hubiri hata aruke, uelewi lolote. Moyo ushakuwa mgumu. Nimeitoa wapi? Kwenye Kutoka 7:11 maandiko yanasema moyo wa Farao ukawa mgumu. Kwa nini moyo wa Farao ukawa mgumu? Ni kwa sababu ya wachawi na waganga waliokuwa wamemzunguka. Ndio waliokuwa wanamroga Farao. Usikubali. Usikubali haraka haraka, isiwe kirahisi, isiwe kinyonge namna hii. Wanamroga mtu awe na moyo mgumu. Jambo la nne ambalo wanalifanya au wachawi, madhabahu yote ambayo inatumia uchawi, yani yote lazima yawepo, sio kwamba kuna kuwa na kamoja katika yote, yote yanakuwepo. Ishara na miujiza ya uongo tunaita miracles by diabolic powers. Ishara na miujiza ya nini? Ya uongo. Miracles by diabolic powers. Tunaona Farao alikuwa nao hawa watu, hawa jamaa watumishi wa nyumbani kwa Farao, watu wa Mungu wa kwenye nyumba ya Farao, wachawi na waganga. Wanafanya miujiza, wafanya? Wanafanya fimbo inakuwa nyoka, non living thing inakuwa living thing. Naleta mchezo nini? Yaani mic kama hii unaitupa chini inakuwa chatu. Unataka kuleta mchezo hawa jamaa, hawa ni waumbaji. Bonge la muujiza. Wewe unaonaje? Biblia inasema siku za mwisho watatokea, watakuwa wanaweza kushusha hata moto. Wanaweza kafunga mbingu zisitoe mvua, ila haimaanishi ni watu wa Mungu. Unaangalia yale ya msingi, kama hayapo, haya matendo sio kitu, haya mamiujiza sio kitu. Wanakazania wokovu ama hapana. Wana madarasa ya kulia wokovu, mtu asije karudi nyuma, hapana. Kuna ufuatiliaji ili mtu aendelee mbele, aende mbinguni, hamna. Ila maombezi na kuona mtumishi na sadaka, hamna kitu. Hata kama ni yote hamna kitu. Sio Mungu. Miujiza sio dalili ya Mungu. Tumeona mchawi anaitwa, au wachawi wa Farao walikuwa na miujiza, lakini pia tunaona mchawi anaitwa nani yule? Simon. Alikuwa na miujiza, ameshangaza mji mzima, sio watu wawili, mji kuanzia mkubwa hadi mtoto. Matendo 8 iko juu hapo. Ameshangaza watu kwa uchawi wake. Wanasema huu ni uwezo wa Mungu ule ulio mkuu. Nafikiri mmeelewa sasa. Lazima viwepo hivyo vidude dude. Tano, jambo la tano lililo kwenye madhabahu za uchawi ni zinazo makanisa yanayotumia uchawi ni akili za watu, kufunga akili za watu. Uchawi moja kati ya kazi yake ni kufunga akili za watu. Yaani unaweza kumuonesha hivi, wewe mke wangu una akili. Yaani mtu amefungwa akili, anachukua gari alilonunuliwa na mume wake, anakwenda kulitoa sadaka bila ruhusa ya mume wake. Anamwambia mume wake, anamwambia ukilipeleka ili gari huko, usiporudi nalo hapa ndoa haipo. Anakuambia sawa. Hiyo ndoa ya nini sasa? Ni bora kumtii nabii wangu. Si kama unanielewa? Mme anamwambia mke wake usiende usiku, usifanye kazi, sitaki uwe ufanye kazi kwenye ofisi ya nabii. Wewe ni mwanamke, ni mke wa mtu, yeye ajui. Anakuambia kama ni hivyo, mimi huwezi kumsema baba yangu hivi. Mimi kama unaniacha niache. Amerogwa. Galatia 3. Galatia 3:10 kama sijakosea. Galatia 3:1. 3:1. Galatia 3:1. Anasema enyi wa Galatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Tuishie hapo kabla ya kuendelea na mengine. Yaani ukiona mtu akili, vitu ambavyo alipaswa kutumia akili vikaeleweka afanye, amerogwa.
Moja kati ya vitu vinafanya, ukiona mtu eti ni dada yenu, ni kaka yenu, anaweza akachukua milioni 7 kwenda kupeleka kanisani, lakini nyumbani kwenu hakuna choo kwa wazazi wenu, amerogwa. Haya ndo mambo yapo makanisani sasa, uchawi wa kuroga watu. Akikanyaga pale mkuu wa wilaya anarogwa, anakuwa akosi ibada. Haelewi hata kwa nini anakaa, hana hata tunachoandika, ila aondoke. Wewe unaweza ukashangaa ukakuta kuna mkuu wa wilaya anasali pale, kuna sijui mkuu labda sijui OCS au OCD au RPC anasali pale, wakurugenzi wako pale, ukafikiri eti kuna upako hapa Mungu. Unaona watu wazito wazito, sio wamerogwa. Yaani yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu anarogeka. Na ni ajabu, unajiuliza wanafanya nini hapa? Kwa sababu hata kwa Zumaridi wapo watu wana kazi za serikali wapo kwa Zumaridi. Nakwambia kabisa watu wapo pale wanamuimba. Yaani unajiuliza hawa watu akili wote hawana. Mungu Zumaridi, Mungu wetu tunakuabudu. Mungu Zumaridi tunakuabudu. Yaani hivi jiulize akili zimeenda wapi kujua kwamba huyu naye ni mtu, mbona ni mwanamke anaingia period huyu? Hakuna anayeweza kufikiria. Mungu wetu ana watoto, amezaa. Ana watoto. Wako watatu si wanne. Hakuna anayefikiri. Ndo kazi za madhabahu za kichawi. Kichwa unakuwa nacho lakini ubongo haumo. Ndio maana lazima tuwarejeze. Watu hao wameibiwa. Watu hao wapo katika mashimo. Isaya 42 mstari wa 22. Watu wanaweza kuibiwa. Sio kwamba watu wanaweza kaibiwa hela tu, wanaibiwa watu wenyewe. Mtu mzima mzima anaibiwa, hayupo. Mke wako tangu alipokwenda ile kanisa hakurudi, urudi mwili. Roho yake ilibaki madhabahuni. Akili yake ilibaki madhabahuni. Ufahamu wake ulibaki madhabahuni. Huku nje amebakiziwa akili za kuwa anakwenda ofisini na kurudi nyumbani. Ni mtu mwingine kabisa. Kuna kitu kiliingia kaondoka na mwili, yeye akabaki gerezani. Yaani ndio maana tuna operation kali hii wiki. Vunja vunja, haribu haribu, bomoa bomoa. Kuna huruma. Watu hawapo. Yaani ni maroboti yanakuja tu ibadani, roboti hilo. Alijapika nyumbani, mume wake atarudi atakuta hakuna chakula. Hilo. Alijielewi kwani, yani alijua hata inafanya nini. Hamna akili kabisa. Madhabahu ya mwisho ya nne ni madhabahu ya uganga. Hizo ni madhabahu ambazo wale watumishi wa uongo wanazo. Ya nne ni madhabahu ya nini? Uganga. Kutoka 7:11. Tumeona Farao aliita makundi mawili. Soma hapo. Kutoka 7:11, tusome Kutoka 7:11. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili. Halafu wenye akili ni watu ambao wana akili za kuzaliwa, wana akili za maisha, wana ufumbuzi wao, hawajui uchawi, ila akili zao ziko safi, wana IQ nzuri. Lakini pia na nani? Soma basi ubaoni, watu gani aliita Farao? Wachawi, halafu na hao waganga wa Misri. Wakafanya hivyo kwa nini? Kwa uganga wao. Waganga wana uganga. Ninaomba nikusanue kitu. Uko tayari kusanuka? Ogopa sana. Acha nikupe siri. Kuna makanisa sasa nitakacho kusema hiki, kuna makanisa yamekopi au yanaiga bila kujua. Ila ukiona kanisa inasema Jumapili hii ni Jumapili ya kuvaa nguo nyeupe wote. Naomba unisikie vizuri. Ni Jumapili ya malaika. All white service. Jumapili hii ni Jumapili sijui ya nini. Yaani kunakuwa na kitu ambacho wote mnafanya. Mko kwenye madhabahu ya kiganga. Sasa hizi madhabahu zinafanya nini? Mtu ambaye akiwa anajiita mtumishi wa Mungu lakini anaoperate kwa roho ya uganga anafanya nini? Cha kwanza ni utoaji wa makafara. Kuna makafara ya aina kadhaa. Ya kwanza ni makafara ya ngono.
Ngono, zinaa isiyokuwa ya kawaida. Huyo mtumishi anakuwa ana maskendo ya uzinzi. Yani, hey. Umeshasikia mpaka umechoka. Unao hadi waliokuambia mimi alilala na mimi na mimi amelala. Yani sio kwamba anasingiziwa, yani hadi wahanga unawajua. Ila cha ajabu hawaondoki. Wako kwa dadi. Wengi. Hiyo sio kawaida. Hiyo sasa sio zinaa ya ile ya tamaa ya mwili ya mtu. Hiyo ni nimekwambia, sikatai kwamba mtu anaweza akajaribiwa, hasa akipunguza maombi, mifungo, muda mwingi na neno, anaweza akajaribiwa kwa sababu an idle mind is devil's workshop. Naongelea ile ambayo mtu kwa akili zake timamu haipiti wiki ajarara na mwanamke. Wiki mwanamke, yani kwa mwezi anaweza kalala na wanawake wanne au kila siku mwanamke mpya. Alafu wewe unasema tu ni baba, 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 udhaifu wake ni sketi. Yaani yeye asione sketi baba yetu. Ewe baba yenu huyu anafanya ibada, anakusanya nguvu iliyowafanya mkawa misukule. Makafara ya wanyama ndo nasikia wenzetu kuna mtu anakazana kuchinja. Ibrahim alichinja, nani sijui alichinja. Hiyo ni namna ya kujificha. Hiyo ndo nguvu ya hicho kikanisa chake, kuchinja. Na ukimsikia mahubiri yote anaongea, anasema si kuna mtu mmoja alikuwa anataka kuzindika shairi yake, akaenda Mafia, akaambiwa atoe ng'ombe 47. Sijui na nini ngapi. Na najaribu kuelezea, anaongelea sana makafara kwenye mahubiri yake. Ni ushahidi kwamba hiyo ndo imtokayo ndio imemjaza. That's it. Ni ushahidi wa aina ya madhabahu alionayo. Aya, makafara ya watu. Tuliambiwa kuhusu yule nani aliyeondoka, yule kiboko. Tukaambiwa alianza kwanza na hivi anatumia nyama inaleta watu aliopewa nyama fulani aizike italeta watu wanyama azike. Baadaye akafika level yeye ana watoto wa kuzaa. Msaidizi wake ana watoto, akaambiwa wewe mwambie msaidizi wako atoe. Akakataa yule msaidizi, akasema naondoka. Kwa hiyo ikabidi aanze sasa yeye kutoa washirika, watoto kadhaa, watu wazima kadhaa kila mwezi. Kadri namba inavyoongezeka huduma inapaa. Hiyo madhabahu ya kiganga. Na nikupe siri, mtu ambaye ana madhabahu ya kiganga saa nyingine hadi mavazi wanayovaa yanakuwa maharum maharum. Mijojo fulani hivi. Sasa msichanganye na makanisa yetu yale ya mama. Ni huduma binafsi, lakini mijojo fulani hivi haieleweki. Yani unagundua kabisa hii ngoma hamna kitu, mipetepete minini. Ni mganga huyo. Ni mganga aliyewadanganya, labda akajiita mtume, nabii, nani, kuhani, sijui nani hivyo. Mnanielewa? Kwenye madhabahu zinazotumia uganga pia nao wana miujiza na ishara za uongo. Miujiza na nini? Na kwa sababu tunaona kwenye Kutoka hii 7:11 ya kwamba wakafanya nini? Wakafanya ishara kwa namna gani? Kwa uganga wao. Akawaita Farao na wao wakafanya kitu kwa uganga wao. Na wao wanakuwa wanavuta watu kwa miujiza pia wanayo. Sasa wanachokifanya wanafanyaje? Cha tatu, wanachukua nyota na hatima za watu. Nyota na hatima za watu. Kila mshirika aliyeko pale utakuta wamejazana maskini, masikini. Hata wale ambao walikuja hata na vigari au nini, hakuna development. Kakague. Hata walioko Dar es Salaam hapa wako chini ya hao watu ambao nimekuambia nenda kaangalie, ni wachache. Hata zile shuhuda zile unazoambiwa, nimeongeza hiki, nimeongeza hiki, zinakuwa unasikia nimetoka mkoani ambako huwezi ukaenda ukafuatilia. Ila wale ambao unawafahamu kindakindaki walioko mjini hapa Nenda kaangalie maisha yao. Wale wanaojaga kwenye mikesha, wanaojaga kwenye ibada maalum fulani fulani, nenda kaangalie kama kweli wana improve. Utagundua wainuki. Ni tofauti na inavyosemwa. Zinakusanya tu nyota zenu, sasa ninyi ndo zinaendeshea huduma. Ulikwenda kutafuta msaada, unakusanyiwa hata kalikokuwa kamebaki. Anatimiza andiko linalosema aliye nacho ataongezewa, asiyekuwa nacho hata kile kidogo. Mimi namshukuru Mungu. Ninaweza nisikazanie mafanikio sana, lakini kila mtu akija hapa lazima baada ya muda utaanza kuona maisha yake yanapiga hatua. Ndio ushahidi ya kwamba sichukui nyota ya mtu. Tunakuwa wote. Bwana asifiwe. Kwa kweli tuishie hapa kwa sasa. Kesho ni siku ya ngapi? Ya 4 ya mfungo wetu. Weka mikono yako juu kote kule YouTube na kila mahali. Una simu yako hapa? Eh? Kuna walio kutafuta wenye hekima na wenye hofu ya Mungu. Wewe nimesema wanaotaka kusaidika. Wamekutafuta? Hawa hawajafuata utaratibu, usisome. Nimekuuliza wapo waliokutafuta? Wenye akili ambao wametaka kuyaokoa maisha yao. Sawa. Weka mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya walioko hapa na walioko kule YouTube, walioko Facebook na watakaoona hata clip za mtandaoni. Vyovyote, ninatamka neema yako maalum juu yao na nguvu zako nyingi na upako mwingi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, hii ni wiki, siku 7 za kwanza katika siku 50 hizi tumeamua kulitoa kanisa kwenye utumwa. Na leo tunazishinda jumla madhabahu za kwenye maji, madhabahu za bahari, madhabahu za mito, madhabahu za maziwa na chemchemi za maji katika taifa hili. Tunazishinda jumla madhabahu za angani. Tunazishinda jumla madhabahu za uchawi na uganga rasmi. Kesho tutakapokuwa tukiomba muda wa maombi kuanzia saa 10 itakuwa ni kufyatua tu mateka waliokwisha tekwa. Kwa neno hili la Bwana, hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mwenda baharini wala ziwani wala kwenye maji atakayeweza kuendelea kuchunga kanisa Tanzania, hasa Dar es Salaam, katika jina la Yesu. Tunayaua makanisa yote yenye uganga, uchawi, yanayotumia nguvu za anga na kila mifumo ya kishetani ili kukusanya watu. Tunawaamsha watu kutoka kwenye hizo madhabahu, tunawaamsha waliokuwa wamefungwa, wameshawekwa kuchinjwa kwenye hizo madhabahu katika jina la Yesu. Tunaamuru damu za waliochinjwa zipige kelele rohoni na zipige kelele ziharibu hizo biashara za kishetani katika nchi hii. Kesho tutakapoomba tena, Bwana Yesu, naomba mapinduzi yatokee, mageuzi yatokee, makanisa hayo yafe, au mitume wakamatwe na kesi zao halisi walizofichiwa na polisi na mamlaka, vitu vija ambavyo haviwezi kufichika kama ilivyokuwa kwa kiboko ya wachawi. Mambo ya waremee, we expose them by the power of the Holy Spirit. Tunaruhusu malaika wa Bwana waingie kazini kuvuruga vuruga, kuharibu haribu na kuleta matatizo yasiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Mungu, sikia maombi. Hiki ndio nilichokiruhusu, hiki ndio nilichokipitisha, ya kwamba Tanzania bila giza imezaliwa. Tanzania bila uchawi, bila uganga, bila utendaji wa nguvu za majini na angani imezaliwa. Makanisa ya kishetani yamefungwa rasmi. Taifa hili si taifa la kumwabudu shetani tena. Shetani unawaabudu tena katika kanisa, katika taifa hili. Tumekushinda jumla kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wetu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Tumekushinda. Tumekushinda kwenye maji, tumekushinda angani, tumekushinda uchawi wako, tumekushinda uganga wako, tumekushinda kwenye mioyo ya watu, kwenye akili za watu, kila mahali tumekushinda. Ulikokuwa umepeleka watu hawapo, wamerudi. Akili zimerudi, ufahamu umerudi, nafsi zimerudi, utu wao wa ndani umerudi. Kila kitu kimegeuka kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwafungua watumwa kutoka utumwani mwao. Umewaweka huru waliosetwa, umewafungua waliofungwa. Sifa zote ni zako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Karibu Pastor Makindi, ombe kwa ajili ya sadaka na watu wamtolee Mungu.
Na wale wa mtandaoni, namna ya kutoa sadaka yako, Namba za simu na akaunti zipo kwenye skrini yako, lakini nawe pia uliye hapa, kamata sadaka yako tukamtolee Bwana Yesu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi ambazo wanao wanakwenda kuzileta mbele zako. Na bariki kila mmoja na kila mkono utakaonyoshwa hapa na kule kwenye mitandao ya kijamii. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, usipungukiwe, usiishiwe,